Dr. Mwamvita Kisiwa ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Mabwepande. Tunashukuru sana kwa sasa tuna huduma mbalimbali zinazotolewa ikiwemo kulaza wagonjwa. Tuna huduma ya wajawazito ambapo tunawafanyia operation badala ya kwenda mwendo mrefu kama Mwananyamala ile kupata huduma hiyo. Pia kuanzia mwaka huu tumeanza huduma ya kuhifadhi maiti ambayo kapasiti yetu ni kubeba maiti miili 12 kwa pamoja. Pia tuna huduma mbalimbali za maabara pamoja na x-ray na ultrasound. Pia tunashukuru tuna jengo hili la wagonjwa wa dharura ambalo tumeanza kulitumia. Tunapopata wagonjwa wa dharura inakuwa ni rahisi na tunawatibia wote kwa wakati mmoja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majengo ambayo yameshakamilika mpaka sasa hivi ni hili jengo ambalo tumesimama ambalo ni jengo la huduma za dharura. Kuna jengo la kulaza wagonjwa wa ndani ya IPD liko pale nyuma, kuna pharmacy, kuna maabara, kuna mortuary, kuna radiology, kuna jengo la utawala, jengo la huduma za mama na mtoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile kupitia fedha za ruzuku za Mheshimiwa Rais tumeweza kupata fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Tulipata shilingi milioni 500 na mpaka sasa tumeshanunua mashine ya kisasa kabisa ya X-ray, ipo pale inasubiria kufungwa. Ile iliyokuwepo awali tunaitoa tunaipeleka kwenye jengo la mionzi.
Shukuru sana Manispaa ya Kinondoni kwa kazi kubwa na nzuri ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo iko hapa eneo la Mabwepande. Hospitali hii ni mwendelezo wa juhudi za serikali katika kuwapelekea wananchi huduma za afya. Ni hospitali ambayo ina wataalamu, lakini hospitali ambayo utanuzi na upanuzi wake utakidhi haja za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa eneo hapa tulipo pia wananchi wa mkoa wa Pwani. Wananchi wa mkoa wa Pwani na hasa katika yale maeneo ambayo tunapakana nayo kama Mapinga na maeneo mengineyo ya karibu, hospitali hii itakuwa ni hospitali muhimu kwao kwa sababu ni hospitali ambayo imejengwa kwa si chini ya bilioni 6 na milioni 700, lakini mpaka kukamilika kwake gharama hizo zitazidi. Awamu iliyobaki ni ya kujenga fence pamoja na majengo mengineyo, na tunategemea kwa juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kupata madaktari bingwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuma madaktari si chini ya 600 kwenda kupata mafunzo ya uspecialist, kwa maana kwenda kupata mafunzo maalum ya taaluma zao. Na madaktari hao tunaamini kabisa watakuja kuwa chachu ya kuendelea kutibu watu wetu kwa magonjwa ya kawaida na hata magonjwa ambayo si ya kawaida kwa ukanda wetu huu wa Mabwepande. Na kwa mantiki hiyo niendelee kuwaasa madaktari wetu lakini na wananchi kwa ujumla kuchukulia mchango huu kuwa ni mchango mkubwa sana na ni maono makubwa sana ya serikali ya awamu ya sita kuwasogezea wananchi huduma. Mtakumbuka hapa tumeingilia barabara ya pale Bunju ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka eneo la Ubungo kule Kibamba. Barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami na tayari kwa eneo la Kibamba tumeishajenga si chini ya kilomita zaidi ya 2 ambazo zimekushaanza kujengwa, lakini adhima ya serikali ni kuunganisha barabara yetu mpaka kuja kutokea Bunju. Nitoe wito kwa wale wananchi wote ambao wapo kwenye maeneo haya kwanza kuchangamkia fursa hizo, lakini jambo la pili, halmashauri kuhakikisha maeneo haya yote yanaendelea kuwa surveyed. Tunafahamu kwamba maeneo haya kwa zamani ilikuwa ni misitu mikubwa iliyotumika kutekea watu, lakini leo zimekuwa ni nyumba, yamekuwa ni makazi, imekuwa ni huduma za jamii, na kwamba tutumie huduma hizi kujinufaisha wenyewe, lakini tutumie huduma hizi kuitangaza Tanzania ambayo imelenga kukuza ama kustawisha wananchi wake na kujali afya zao. Kwa baada ya kusema haya,
Chalamila, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa mkurugenzi na watendaji wote wa manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini kwa heshima nitambue uwepo wa katibu mwenezi mwenzangu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kwa majina naitwa Lilian Mkotani Lwebangila, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kinondoni. Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kipekee kabisa sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewekeza katika sekta ya elimu. Lakini kipekee kabisa kwa moyo mmoja niendelee kuwashukuru na kuwapongeza manispaa yetu ya Kinondoni kwa namna ambavyo wamekuwa wakimtendea haki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati nzuri sana shule hii toka inaanza kujengwa nimekuwa nikija hapa kama msimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niipongeze serikali kwa namna ambavyo wamezingatia swala maalum la maradhi ya walimu. Changamoto hii imekuwa ni changamoto kubwa sana katika manispaa yetu ya Kinondoni, upungufu wa nyumba za walimu na ofisi, lakini nishukuru serikali wamezingatia. Tunaona walimu wamepata nyumba nzuri ya kisasa na tunaona huu ni mwanzo, na tunaamini katika shule nyingine nyingi ambazo zinaendelea kujengwa na zilizokuwepo tunaendelea kutekeleza. Kwa hiyo tunaamini kwamba walimu tunaendelea kutatua changamoto yao ya sehemu ya kulala. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo unachapa kazi, na niendelee kukutia moyo na nikuombee Mwenyezi Mungu aendelee kukupa ulinzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Serikali imetimiza wajibu wao. Wajibu wenu kama wanafunzi ni kuhakikisha mnasoma na mnafanya vizuri, ili manispaa yetu ya Kinondoni tuendelee kufanya vizuri kwa upande wa sekta ya elimu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Albert Chalamila, mkuu wetu wa wilaya ndugu Sadi Mtambule, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni dada Hanifa, viongozi wetu wa chama kutoka mkoani, mwenezi mkoa na mwenezi wilaya, ndugu walimu, wanafunzi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, sisi Kinondoni tuliomba kazi, wananchi wakatuchagua, mimi nikawa meya, Hanifa akateuliwa akawa mkurugenzi, ndugu yangu Sadi Mtambule akawa mkuu wa wilaya, naye akapata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Kazi tuliopewa hatujawahi kuionea hiana, tumeendelea kuifanya kwa moyo mmoja bila kumwangusha aliyetuamini, ambaye si mwingine ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Dr. Samia. Tumetekeleza majukumu yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika yale yote ambayo Mheshimiwa Rais alitaka tuyafanye. Tunaendelea kutekeleza mambo vizuri kwenye afya, kwenye maendeleo ya jamii, kwenye elimu na kadhalika na kadhalika. Toka jana tumekuwa na wewe, umetembelea jimbo la Kinondoni na leo uko jimbo la Kawe, na hapa upo kwenye shule ya Godwin Gondwe, mahali ambapo tuna shule ya sekondari tuliyoijenga sisi manispaa ya Kinondoni, lakini tuna nyumba ya walimu ambayo Mheshimiwa Rais ameiwezesha ili mwalimu wetu apate mahala pazuri pa kuishi na hivyo kuweza kutoa mchango katika kuwafundisha watoto wetu. Mimi kama meya niendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuunga mkono pale ambapo sisi tumeanzisha jitihada za kutekeleza ama kuimarisha sekta ya elimu.
Nitakuja tena.
Na wewe mkuu wetu wa mkoa, niendelee kukupongeza kwa kutusimamia, kutuelekeza na kutuongoza ili tutimize wajibu wetu sawasawa, na hivyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka kwa vitendo. Nikushukuru na nikupongeze kwa kuja leo Godwin Gondwe, na umepata nafasi ya kuona Kile ambacho tulikwambia na leo umekishuhudia kwa macho yako. Mwenyezi Mungu akubariki, na sisi nakuahidi tutaendelea kuchapa kazi mpaka pale ambapo pumzi yetu itakapokata. Asante sana, karibu Kawe.
Mheshimiwa Albert John Chalamila, mbele yako yapo mabango ambayo vijana wameyashika na kila bango lina ujumbe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote tuchukue nafasi hii kukaribisha sana kwenye shule hii ya Godwin Gondwe, shule ambayo kama ambavyo tumesikiliza kwenye taarifa ya mkuu wetu wa shule, ni shule mpya. Ni mpya kwa sababu ina wanafunzi wa kidato cha kwanza na kidato cha pili, na kama ambavyo umeona hapa ujenzi huu wa magorofa utakuwa unaendelea kadiri manispaa yetu inayopata nguvu. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa kuja, na tunajua leo ni siku ya pili ulikuja kwenye shule hii ya jirani hapa ya Michael Rio, lakini leo umekuja hapa tena. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na naomba tumpigie makofi mengi sana kwa upendo, kwa juhudi na kwa usimamizi mzuri ambao anaufanya kwa sekta ya elimu katika mkoa wake huu wa Dar es Salaam. Lakini pia tukupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa juhudi kubwa ambazo unazifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mstahiki hapa amezungumza na katibu wetu wa uenezi wilaya pia amezungumza. Mradi huu wa nyumba hii ambayo hivi punde umetoka kuizindua ni kielelezo kingine kati ya vielelezo vingi, mifano mingi ya juhudi na dhamira ya dhati kabisa ya mpendwa wetu wa kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha sekta ya elimu inaendelea kuboreka siku hadi siku. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Hapa tuna walimu 18 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nyumba hii sasa hivi inatumika na walimu watatu, na tunafahamu kwa kuwa walimu wako hapa, maana yake uangalizi wa mali na ufuatiliaji wa wanafunzi utaendelea kuimarika zaidi. Kwa hivyo kupitia nyumba hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna imani kwamba elimu, na sisi tukuahidi tutaendelea kusimamia elimu katika wilaya ya Kinondoni na kwa kushirikiana na manispaa yetu ya Kinondoni kuhakikisha tunajenga nyumba nyingi zaidi. Hii ni nyumba ya pili, nyumba nyingine imejengwa pale katika shule ya sekondari ya Kijitonyama ambayo na yenyewe pia imekamilika. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anatutaka tuifanye, yeye ameleta hayo mahela, ni kuhakikisha tunaikamilisha na sasa imekamilika. Lakini la pili ni kuitunza hiyo nyumba, na kwa kuwa walimu hawa wako hapa, na kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeifungua, na imani wataitunza vizuri na sisi tutaifuatilia. Lakini kuwa na nyumba karibu itaenda kutafsiri matokeo mazuri kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni, utufikishie salamu za shukurani, salamu za pongezi kwa rais wetu mpendwa kwa jinsi ambavyo anatujali sisi wana Kinondoni kwenye miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji na miradi mingine mingi. Tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Bwana, makofi ni kama madogo hivi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Mnapaswa kukazana kusoma bila kujali kwamba mpo kwenye shule inayoitwa ya kata. Shule hizi zimesaidia kusogeza huduma za elimu kwa wanafunzi na kuwasaidia wazazi. Zamani tulikuwa tunachaguliwa kutoka Iringa unakwenda Kigoma, kutoka Dar es Salaam unakwenda Mtwara, alafu mzazi anakosa ada ya kukulipia na anakosa nauli. Historia ya mtoto inaishia hapo. Lakini wewe leo unatoka hapa nyuma Tegeta Nyuki au hapa Tongani unakuja kusoma hapa. Uongo kweli?
Kwa hiyo ninyi mmesogezewa zaidi shule, ondokeni kwa imani kwamba shule za kata za wakati ule zinapoanza na shule za kata za sasa zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Mpigieni Rais makofi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majengo haya mnayoyaona, ninyi mnasoma shule kubwa sana. Ndugu zangu walimu pamoja na mstahiki meya mlioko hapa, mtakumbuka msaada kutoka kwa Wacuba wakati fulani waliwahi kutusaidia kujenga mashule makubwa yenye muonekano kama huu. Ilikuwa ni shule ya Kilosa Sekondari, shule ya Ruvu Sekondari, shule ya Kibiti Sekondari, shule ya kule Ifakara Sekondari. Zilikuwa shule kama tano. Zilikuwa ni mashule makubwa, ukifika pale yanaonekana kama chuo kikuu. Lakini nyinyi leo mmeshajua kupanda hadi gorofa, mko form 1. Mmejua kupanda gorofa, mpo form 2. Kazaneni kusoma. Sawa sawa? Sawa sawa eh? Jambo la pili, tumesema mwanafunzi akiwa shule angalau lazima apate chakula. Sawa sawa jamani? Wapo baadhi ya wazazi wanaolalamika sana kwamba michango ile ya chakula imekuwa kama adhabu kwao. Mkawaambie mkuu wa mkoa amesema yafuatayo, kwamba chakula sio mchango. Nikiwaulizeni swali, yupo mwalimu wa civics hapa, si ndio? Samesha wafundisha kidogo. What are the basic needs? Mmoja, food, shelter and yule amejibu vizuri. Hebu achia bango, njoo nikupe posho ya shilingi 10,000. Niwaulize tena swali jingine. What is a linear function? What is a linear function? Or what is a linear programming? Linear programming. Mwalimu wa hesabu yuko wapi? Mwalimu wa hesabu yuko wapi? Eti mwalimu, linear programming ni form ngapi? Form 4. Aha. Kumbe simultaneous equation form 1. What is simultaneous equation?